Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ya kusikitisha ni kwamba mzee wa miaka 78 amekamatwa baada ya kuwadhulumu kimapenzi wasichana wawili wa miaka 8 na 11, familia moja kutoka kaunti ya Tharaka Nithi.
Naam, kulingana na naibu wa chifu wa eneo hilo Geoffrey Kimbo, unyama huo ulitendeka usiku wa kuamkia leo.
Mzee huyo alikuwa mfanyikazi katika boma hilo na aliachiwa majukumu ya kuwatunza watoto hao kama anavyoarifu Sheila Chelangat.
Ni kisa ambacho kimewaacha wengi vinywa wazi katika kijiji cha Kiring'are Marimanti, kaunti ya Tharaka Nithi, wengi wao wakijaribu kuelewa unyama uliotendeka kwa wasichana hawa wawili wenye umri wa miaka 7 na 11 mtawalia.
Nikapata nyumba ya watoto imefungwa, nyumba yangu imefungwa, na ile nyumba huyu mzee nilimpatia ya kulala, nikaona iko na imeakishwa stima. Mimi niliweza kugonga gonga, hakufungua. So nilimuhimiza afungue mlango, alifungua, nikapata watoto wako kwa hiyo nyumba. Na hiyo sio ile nyumba watoto wangu wanalala, ni ile nilimpatia. Mtoto wangu yule mkubwa kuliko hao wengine, msichana, alikuwa amelazwa na mgongo, akiwa ametolewa nguo zote, akiwa uchi. Na huyo mzee ako kwa hiyo nyumba. Nilijaribu kumuuliza kuliendaje mpaka watoto wakaingia kwa hiyo nyumba, na hao wote walikuwa wamelala. Yeye hakunijibu, alikuwa anatetemeka.
Nikamuuliza, mbona hukupiga nduru ama ukakuja hapo kwangu ukaniambia? Akaniambia hapana, aliniambia nisiambie babangu na nisiambie mtu, nikimwambia atanifanyia kitu kibaya.
Mzee huyu alikuwa mfanyakazi katika boma hili na alipewa jukumu la kuwalinda watoto hawa baada ya wazazi wa wasichana hawa kutofautiana na kuwaacha nyumbani mikononi mwa mzee huyu.
Yeye ndiye anachunga mbuzi wangu. Kwa bahati mbaya bibi yangu hayuko hapa kwa saa hii. Kuna mahali yako. Mimi kwa sababu yeye ni mzee ambaye ako na umri wa miaka 70 na kitu, nilimwacha hapa na nikampatia jukumu ya watoto kuwachunga hasa jioni.
Watoto hawa walipelekwa katika hospitali ya Marimanti Level 4 ambapo baada ya kupimwa, ripoti ya madaktari ilionyesha kudhulumiwa kingono. Akithibitisha kisa hiki, naibu chifu eneo la Marimanti Geoffrey Kimbo amewarai wazazi kuwa makini hasa wanapowaacha watoto mikononi mwa watu wengine.
Wale wazee wako na tabia kama hii ama wamama wenye wako na tabia kama hii, kwamba wajue mkono ya serikali ni mrefu na kwa serikali hakuna mahali kwa kujificha. Na ninashukuru pia wanakijiji ambao wameraise alarm kwa sababu ya hii kitendo, wametuarifu mapema, tumejaribu kufika mapema ili tuweze kusaidia huyu mtoto kutokana na athari ya huyu mzee.
Mshukiwa huyo amekamatwa na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Marimanti akisubiri kufikishwa mahakamani. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.